Oh, jeez. Hey, the energy is fine inside the studio.
Eh.
Gosh. We've been vibing to the music. Oh my God. Habibi. He's playing it.
Hebu tena.
He's playing it like Habibi, the Habibi singer.
Habibi, habibi. Tusikize, tusikize.
Oh my God. That's raw talent. Oh my God. Jamal the Flute.
Yes.
Eh.
He's in the house and he's ready to take over the show. Oh my God.
Najua msikilizaji alikuwa anasubiri sana.
Ah, we've enjoyed. Oh my God.
Finally yuko studio.
We've waited for you. Oh my God.
Mpaka msikilizaji anashangaa rada.
We almost cried, all of us, imagine.
Lakini ameingia na energy.
Yeah. Oh my God. We are so happy to have you.
Wow.
Welcome to the show, Jamal.
Okay, thanks.
Please tell us what your full names are.
My name is Jamal Mahfudh Abdallah.
All right.
Right.
And how would you describe yourself in perhaps 3 words or more?
I get support to my father.
Okay. Mm-hmm. And if I may ask, what was that moment that made you pick up the flute and say, you know what? Or is there a specific artist that has inspired you to start playing the flute?
No, lakini my father nilimwona alikuwa akianza akipiga hizi.
Mm-hmm.
Ndo nikapenda, akatu najifundisha mwenyewe mpaka hapa sasa nilipofika.
Oh, that's so awesome. Congratulations to you. Hey, big up to your dad.
Thanks.
He's groomed a very, wow, talented young man.
Yeah.
This is a teenager and he's playing the flute better than grown-ups have had, including myself.
Yeah. Sasa mimi nataka kujua nani alikufundisha? Ni wewe peke yako ama ni babako?
Ni mimi peke yangu ndo nilijifundisha. Alafu babangu ndo akaanza kunipeleka na mistari.
Ulijifundisha ukiwa na miaka mingapi?
Hapo nilikuwa na miaka 11, 12.
Aha.
Oh, wow.
Na sasa uko na miaka?
Sasa 16.
Our teens doing it.
Wow.
Our teens doing that thing. Well, hey, we love it for you. And if your life had a theme song and you had to play it in your flute.
Fruit. Fruit.
Najma, leave me alone.
Uko na njaa? Fruit.
Maybe. What song will you keep playing?
Huh?
What song, if your life had a theme song and you had to play it on the flute, a song that, you know, if it was a song that is a theme of your life and you had to play it right now, what song would that be?
Song. The song is my own song.
Oh,
Oh.
Yeah.
wow.
The name of the song?
Is Night Taksim.
Okay.
Yeah.
Nice. Utatuchezea hiyo, utatuchezea manze.
Utatuchezea, si ndio?
Yeah.
So me, I want to know, how often do you practice? Yani your practice routine ni vipi? Unaamka asubuhi una practice ama kuna time fulani umeweka ya kupractice?
Mimi ni asubuhi, anytime mimi nikiona tu napiga tu. Mpaka majirani wananichoka.
Vile inafaa.
Au sio?
Yeah, hufai kustop we. Hey, acha kuacha.
Sasa mi nataka kujua, how do you balance shule na hii usanii wako? Juu kuna like huwa unaenda hii at Cocktail every Tuesday jioni.
Yeah.
So how do you balance school na kwenda kuperform hapo kama at Cocktail ama event yoyote? How do you balance? Na pia unaenda madrasa, sio?
Yeah.
How do you balance?
Hapo na balance, lakini skuli sasa nimestop.
Oh.
Niko tu madrasa.
Mm-hmm.
Watu na nini, nachukua time akili haifanyi kazi sometimes.
Okay.
Huwa siwezi ati nikaacha madrasa niende mahali mpaka niombe ruhusa. Alafu sometimes watu wakatazwa kwa sababu ya shughuli fulani. Sasa huwa kuna time hata huwa siendi, kuna show huwa nikiitwa nakataa kwenda kwa sababu najua mwenyewe time zangu huwa.
Mm. And also we've had moments where while practicing or performing, maybe we make a mistake, yeah, or a squeak. How do you handle that? Such a frustrating moment. Unajua, nilikuwa nafaa kufanya hivi nikiperform, nikakosea kidogo. Wewe unahisi vipi na una handle vipi?
Kwa hivyo mimi nasikia vibaya. Kuna muziki sometimes nasema nitapiga muziki fulani, lakini nikifika pale kwa stage ni muziki mengine. Lakini mashabiki, watu wanaoniona, wananipa morali hivyo hivyo. Lakini mimi kwa moyo wangu wa sikubali.
Kwa sababu
See why we actually meeting you.
Mm.
Personally, I'm meeting you for the first time, and I'm so proud of you.
Yeah. Mimi like first time kumwona ilikuwa ni at Cocktail na pia pale Swahilipot Hub.
Oh, thanks. Yes.
Oh, wow.
Like it was amazing. Performance yake mashallah.
Ako juu, you should invite us sometime.
Right.
Inshallah.
Please do. We'll come support you as Team Teens Connect, all right?
Mm.
Okay.
Ah, yeah. And if you could collaborate with any artist in Kenya, who would that be?
Mm.
Nimecollaborate na Prince Pedro Gomez.
Mhm.
Kuna ngoma inaitwa More Than a Friend.
Mhm.
Na inapatikana YouTube?
Iko kila mahali sasa.
Okay. Ah, nice.
Okay, sawa sawa. Na kwa mfano ungeambiwa uchague wasanii wakubwa hapa Kenya ama East Africa ama worldwide nzima, ungemchagua nani uperform na yeye kwa stage?
Ndachagua wasanii watatu.
Ehe.
Wa kwanza Pelzi,
Taji. Ehe. Okay.
alafu wa pili ni mwalimu wangu Shirko Media.
Wow.
Wow.
Shirko has good vocals and good music as well. So if you're under him, I trust where you're headed.
Mm.
Alafu watatu inshallah nikikutana na Mbosso.
Ah, Mbosso, twakuombea.
Mbosso Khan tena.
Inshallah. Jamani Bujue. Ah, Buju wetu Mbosso.
Shout out kwa Mbosso Khan jamani, kijana wetu anataka kuperform na wewe.
Umesikia jamani? Anatamani kuperform na wewe. And he's a great flute player.
Mm. Mm.
He plays it so well, yeah?
Mhm.
And is there a place or a venue that you have a dream of performing at?
Yeah.
Where?
Nasema nije kuperform Nairobi, other country in form of Kenya,
Mhm. Mhm.
Okay.
Tanzania, Nairobi huku kwa sababu nisha perform sana Mombasa.
So you're dreaming of going international.
Mm.
Yeah.
So shall it be.
So mi nataka kujua what challenges wewe una face kwa hii
Inshallah.
Yeah.
career yako.
Challenge na face nyingi sana.
Mhm.
Jamani, tueleze, tueleze.
Tuambie.
Kama kuingia studio kurekodi muziki ni huwa ni ngumu.
Mhm. Mhm.
Alafu challenge ya pili bana kwa kuperform mahali. Unapewa time ya kuperform lakini hulipwi pesa.
Oh, manze.
Jamani, that's not fair. And there your craft is good.
Yeah.
Alafu na changamoto ya tatu bana, watu kama sisi watu, mimi kama mimi mdogo hivi, watu wananidharau, hawanipi time ya kujionyesha talent yangu.
I get you. Yeah.
Mm.
Okay.
Okay.
At least we've heard.
Mhm.
Yes.
Mhm.
For anyone handling our teens who have talent out there, please.
Washike mikono jamani, wafike mbali.
Yes.
Acheni kudharau.
Unasikia.
Vipaji hivi tuzikuze wakiwa mdogo.
See how small he looks, but his talent is so big.
Mm.
It's so big. So if you're handling a teen who has a talent out there, kindly be kind to them.
Mhm.
Mentor them well.
Mm.
Don't look down on them. This is from us, Team Teens Connect.
Mhm. Yeah. Mhm.
And where's the funniest place you ever pulled out your flute to play?
My funniest place at Cocktail.
You find the place funny?
Mbona unaita at Cocktail funny?
Ni huko ndo nilipoanza kujulikaniwa.
Okay.
Mm,
Huko mpaka ilo jina Jamal the Flute nilitoa huko.
okay. Mhm.
Sasa lazima huko ndo nikiwa nina shida, hata ni kama kuna mziki sijaushika, huwa naenda huko na perform mpaka niujue.
Mm. Okay. So what advice are you going to give your fellow teens? Ama kuna teen mwenye anakusikia sahii, ungempa ushauri gani kuhusu labda ako na talanta lakini anaogopa kufanya, ungempa ushauri gani kama yeye?
Aoneshe talanta yake, asivunjike morali. One day yes.
Okay.
Okay.
Changamoto nyingi lakini awe na morali moja tu.
Mhm.
Asivunjike morali, mwisho wa siku atajulikaniwa tu kama wengine.
Awesome.
Mm.
That's great advice from Jamal the Flute.
Yeah.
And could you please play it for us a little so we can even enjoy right here on live?
Mm. Yeah.
Which song? You said you have a song already.
Yeah.
Yeah.
Please play for us that one.
Yeah.
That's truly awesome.
Wow.
Wow.
Wow, amazing.
Mesmerizing. I know.
Ay, mashallah.
I like it. Hey, tumvunje vidole jamani.
Mashallah, mashallah jamani, mashallah. Sasa watu
Wow.
Thank you.
wanaweza kukupata wapi?
Ah, ngoja kwanza tucheze ya mwisho
Ya mwisho, ya
Ya mwisho.
kidogo, lakini ambayo kila mtu yajua ndo wajue kuwa wajua kuicheza, si ati wajichezea zako peke yako.
mwisho.
Nataka kuwa na wewe, kuwa na wewe tu. Nataka kuwa na wewe, kuwa na wewe tu. Kuna wewe tu. That's so mesmerizing.
Manzee, amenifikisha sijui kwa dunia gani.
Oh my God. Karibu nianze kulia.
Mashallah.
Amesema mimi nataka kuwa na wewe tu.
Kuwa na wewe tu.
Anataka kuwa na sisi Teens Connect.
Aye. Ah, manzee.
Energy, synergy. Oh my God.
Mombasa, support these things bana, wenye vipaji kama hizi.
Oh yeah. Sindio, make sure you're supporting local talent like this. Oh my God.
Yeah.
This is Jamal the Flute from Mombasa County. He's an amazing flute player. I like it for him.
Yeah.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. I'm still lost for words.
Sasa. Yeah.
Jamal, you're doing a great job.
No, thanks.
Sasa watu wanaweza kukupata wapi, your social media platforms?
Aye.
Ni Jamal the Flute, all platforms.
All platforms.
Your platform Jamal the Flute.
Jamal the Flute, all platforms.
Yes.
Msikilizaji, Jamal the Flute, enda mkamfollow, like, share, subscribe, comment, jamani.
Please subscribe, comment. And I would like to attend some of your shows. Nitakuwa nakuja kusikia tu huko nisikie raha.
Wewe una perform wapi na wapi tukuje tukusupport?
Sawa. Sahii performance za kuja bado sijapata perform za nini.
Oh.
Okay.
Lakini kuna hotel leo yafunguliwa hapo karibu na Mbaraki Police.
Okay.
Okay.
Nitakuweko.
Oh, asante sana Jamal.
Sawa sawa. Tutaenda tutakusupport.
Si ndio?
Inshallah.
Yeah.
For our listener, make sure to keep supporting this talent. You know, they need us. Just see how good he is at his thing, and we don't know. We just look at him and look down on him because he's small. No, no, not cool. Let's come together, support our teenagers, our young people. Now these are our next entertainers.
Yeah.
Jamani, si ndio?
Sisi wengine tutazeeka, hao ndo watakuja watata entertain.
Ndo watatu, they will go and play those flutes for World Cup.
Wallahi.
Tukiwa huku hatutaki kuwa support kwa nini?
Inshallah.
Msikuwe hivyo mazee.
Yeah.
So thank you so much, Jamal. It was so amazing to have you. We love you right here at swahilipotfm and Teens Connect. Karibu tena, usipotee sana.
Yeah. Hapa ni
Asante.
Hapa ni nyumbani na tumeappreciate sana.
nyumbani.
Yes.
Asanteni ba.
Karibu.